Hivyo ndugu zangu, huyo ndiye Mungu tuliyeumbwa kwa mfano wake. Hawang'ang'ani ati kuuliza, mbona wewe, nasikia watu wanasema wewe ndio ulikomboa wanadamu. Mbona wewe tunasikia kwamba wewe ndiwe uliyeumba ulimwengu. Mbona wewe tunasikia kwamba ndiwe mtetezi wao, ndiye msaidizi wao, ndiye unayewatakasa. Hakuna vita kati ya Mungu, because all of them are in cordiality. They work as one. Hata tunapoongea kuumba, hauwezi ukatoa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kukomboa, Yesu alipokufa msalabani, tunasema alikuwa na nafsi mbili, ya mwanadamu na ya nini? Na ya umungu. Lakini alipokufa msalabani alikufa kama mwanadamu, kwa sababu Mungu hawezi akakufa. Kumaanisha siku zote Mungu amekuwepo. There is no gap in God. Na ndio somo la kwanza limeturudisha hata kabla ya kuwekwa misingi duniani, neno alikuwapo. Na ndio Injili ya Yohane mlango wa kwanza tunasema neno lilikuwa na Mungu, sivyo? Na hili neno ndilo liliweza kufanyika mwili. Hivyo tuone ya kwamba ndugu zangu, sisi tumeumbwa na tumewekwa duniani humu ili tuweze kushirikiana kama tunavyoona Utatu Mtakatifu unashirikiana. Ni upendo unaodhihirika wazi, unaonekana na unaoendelea kudumu katika Mungu ambaye alituumba katika upendo wake. Sisi wanadamu ndio tunasema kwamba pengine tuna kasoro, kwa sababu unapomchukia ndugu yako, licha ya kuwa uliumbwa, niliumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, na tunasema Mungu ni upendo, kumaanisha alituumba na akatushirikisha upendo wake. Hivyo chuki itatokea wapi? Mungu ni mwema. Itatokea wapi? Ni wewe na mimi tutazalisha. Wivu ni sisi tutazalisha. Angalia hata wakati ambapo wana wa Israeli walipomkosea Mwenyezi Mungu, bado Mungu alitoka na kwenda kuwatafuta. Majibizano kati ya Eliya na wale manabii wa uongo 450. Mmoja alisimama na Mungu na alikuwa tayari kumdhihirisha huyo Mungu, na ndipo hata tunasikia Eliya alianza kuwakejeli wale wenzake, iteni Mungu wenu, pengine ameenda safari, pengine amelala, pengine hasikii. Wakajikatakata, lakini miungu zao hawakujibu lolote. Eliya hata alisema kwamba mwageni maji kwenye hizo kuni, zikamwagiwa maji, maji yakaloa. Lakini alipoomba moto utoke mbinguni uje uchome sadaka hii, moto ulitoka na ukachoma ile sadaka. Kumaanisha our God listens to us. God is a good listener. Therefore we have to create space to talk to God, and we only talk to God through heart to heart. Heart to heart. Mawazo yetu tuelekeze kwa Mungu, tuone ya kwamba tunasimama imara. Ndugu zangu, tunaelekea saizi, kampeni zinaendelea kupata joto. Mimi ni UDA, mimi ni Azimio, mimi ni ile ya bangi. Hizi zote hebu nisikie, sio mimi nimeita hivyo, hata nyinyi mlisikia. The root party, the weed party ni ile tukikuza bangi, na mlisikia hata vile alisisitiza hii deni ya China tutalipa haraka sana. Ile shamba tulikuwa tumelima kule, Sijui Kurano Kuraru hapa inaitwa nini kule Taita Taveta, na mahindi haikumea, bangi ikawekwa kule. Ndugu zangu, mnaona hii deni ya China si tutalipa haraka? Kama watu wanaivuta na hata haijakubaliwa, wanaitoa wapi? Wanatoa wapi? Unajua kuna hawa majamaa niliwaambia siku moja walikuwa wamevuta bangi na ilikuwa ni saa 7 ya mchana, na majamaa hawa wawili wakaanza wakatazama juu na wakaona, of course jua ilikuwa imechomoza vizuri. Jamaa mmoja akasema kwamba nakwambia hii jua inachoma, na ameangalia jua na macho vizuri sana. Huyu mwingine naye akasema ai, ile si jua, ule ni mwezi. Sasa ubishano ukaendelea, ni jua, ni mwezi, ni jua, ni mwezi. Wakaona jamaa watatu akipita, wakamuita, tafadhali tusaidie kutatua shida hii. Mimi nauliza huyu jamaa, namwambia ni jua, tumetazama juu, na huyu naye anasema ni mwezi. Tafadhali tusaidie, ukiwa mtu wa tatu, pengine tusikie kama bado utasema ni jua ama ni mwezi. Na jamaa alipoulizwa, wewe unaona nini? Jamaa akasema, mtanisamehe kwa sababu hata mimi ni mgeni hapa. Hapo ndio aligundua kwamba huyu ndiye amevuta bangi zaidi. Sasa niambieni, tukakuza bangi hii nchi, tutaelekea wapi ndugu zangu? Safari ya kwenda mbinguni sio safari inahitaji tuvute bangi, ni safari inahitaji tujihami na Roho wa Mungu ili tuweze kujua kwamba kuna Mungu mmoja tu, lakini ndani yake kuna nafsi tatu. Na katika hizi nafsi haimaanishi ya kwamba Mungu amegawanyika, la hasha, atabaki kuwa mmoja, na huyo ndiye tunayepaswa kumwadhimisha katika maisha yetu ili tupate kuendeleza hicho kizuri alichokuza ndani yetu, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ndugu zangu, tutafaulu na tutakapotoka dunia hii kama tumesambaza upendo wa kweli kati yetu na kuendelea kumpenda Mungu kama anavyotupenda, hakuna atakayefungiwa nje, bali sisi sote tutakaribishwa kwenye uzima wa milele. Nawatakieni mema. Yeyote atakayefika mbele asalimiane. Sisi wengine tutakuja kusalimiana. Unajua lazima kuna wale watatutangulia, hakuna ajuae. Hata ukimwangalia jirani yako unaweza muangalia ukidhani ni yeye, kumbe ni wewe. Na hili ni jambo ambalo lazima tuzungumzia kwamba kifo kipo, ya kifo kipo, lakini kabla hatujafa, acheni tujipatanishe na huyu Mungu ambaye tunamwadhimisha siku hii ya leo. Na tunapojiapatanisha naye, yale ambayo yamepita hatutasema kama Wavinya Ndeti, lakini tutasema vile inapaswa kusemwa, yaliyopita si ndwele, tugange nini? Tugange yajayo. Lakini lazima tuweze kufanya marekebisho ya hayo ambayo yamepita. Huwezi ukawa umeiba hutaki kurudisha na unaambia Mungu nisamehe. Ndugu yangu, hata ukija maungamo na tuseme ya kwamba tunakuondolea dhambi kwa jina la Baba na la Mwana, tunakuondolea na Utatu Mtakatifu. Mwanzo kama umeiba na uko nacho, tafadhali rudisha kwanza. Hakuna msamaha unaotolewa kwa mtu ambaye bado ameshikilia kile ambacho sio chake. Kama sio changu, sio changu. Kama ni cha fulani, ni cha fulani. Peleka, mwambie enyewe, nilikuwa nimeona uwezi jisaidia na hii, lakini kumbe nilikuwa nimejidanganya. Nilikuwa nimejidanganya. Ushaiona umeajiriwa kazi ya shamba, kuna baada ya kuajiriwa kazi ya shamba na ukume itafuta sana, baada ya kulima vizuri unaenda ukifunika ile kwekwe ama majani, unalima unaekelea hiki juu, alafu baadaye unasema ushalima. Bahati mbaya mwenye shamba aamue kwenda kukagua, unarudi unakuta ya kwamba anakuuliza, kama ingekuwa shamba yako ungelima hivi?
Unasema hapana, na mbona umelima hivi? Ni kwa sababu sio yangu. Hatutakuwa na visababu za kujitetea mbele za Mungu. Ndugu zangu, acheni tuishi mema hata tunapoteseka. Kama tunajua tunateseka kwa ajili ya Mungu, teseka na furahia kuteseka kwa ajili ya Mungu kuliko uteseke na yale mambo ambayo hata baada ya kutoka dunia hii bado utaingia katika mateso mengine. Ndio tunasema the worst form of death is actually to die in this life and fail to see God. That is a double tragedy. That you've died, you've left people mourning, and then where you are going, you're also told, I do not know you. So you fail to see God. Kwa nini tusione Mungu? Tunaomba ya kwamba uchaguzi wa tarehe 9 uje na upite, kwa sababu nchi haiwezi kabaki kwenye siasa miaka yote. Inakuja na inapita. Leo wewe na mimi tutakuona pengine kwa lori ziko huku zinapita. Unajua sasa kuna kazi, kazi imeongezeka. Kazi yako ni kwenda kuimba, kutikisa kiuno pale, kwa sababu najua jioni kuna malipo. We tikisa kabisa, lakini tunaomba mtikisie Yesu zaidi kuliko vile ambavyo unamtikisia yule ambaye tunajua kwamba hatafaulu. Unajua, baada ya kuambia mtu ukweli, kulingana na maoni yangu mimi, wacha nisipoteze muda wangu, enyewe huendi mbali, hii huendi, lakini unaona unang'ang'ana na mtu kwa sababu unasema hii miezi miwili zinipite. Hey. Ndugu, watu wanasema tu ni wewe, na unajua ni kudanganya tu, unadanganya. Mweleze ukweli, na tunapoelezana ukweli, ndugu zangu, huu ukweli ndio tunasikia. Roho tunayempokea ni roho wa ukweli, kwa sababu hajui kudanganyana. Anatueleza ukweli na anatuelekeza katika ukweli, ili tuweze kudumu katika huu ukweli utakaotuwezesha kumuona Mungu na kuishi na Mungu. Safari njema, kwa majaliwa tukutaneni mbinguni.